Waheshimiwa mapadri, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume kama wapo, waheshimiwa machifu wetu pamoja na waandamizi wao, waheshimiwa sana viongozi wetu wa kanda WAWATA, waheshimiwa WAWATA wote na machipukizi wamejiunga humu au wenyewe wana mkutano wao peke yao. Bidi kuanza kufikiria sasa na mkutano wa chipukizi ili basi machipukizi hayo yakuwe. Ndugu zangu waamini wote ambao tumeungana, watoto na wote wenye mapenzi mema, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Niliombwa tu niwashirikishe kitu kidogo kwamba tupite kidogo katika safari ya uinjilishaji na hatimaye jinsi Injili ilivyokuja ikaingia katika maeneo yetu kanda hii ya Ziwa, alafu baadaye mtalipata sasa kwa kisomi zaidi kutoka kwa mmoja wa machifu ambaye nadhani atawalisha sasa na pamoja na mifano haya. Injili kama nilivyosema katika mahubiri ambayo ina umri sasa wa zaidi ya miaka 2000, kwetu sisi kwa kweli tunaweza tukasema bado ni changa, lakini imekwisha kita mizizi kwa sababu ni zaidi ya miaka 150 ambayo tuliadhimisha mwaka 2018 tukisherehekea sasa miaka 150 ya uwepo wa Injili katika eneo letu la Tanzania bara. Lakini hata hivyo Injili ilifika mapema kidogo kabla ya hapo katika maeneo ya Zanzibar. Na Zanzibar walipokea Injili kutoka katika visiwa vya vinaitwa Reunion, viko ndani ya bahari ya Hindi. Ni kwa sababu ya mahusiano hasa ya kibiashara na ikihusisha vile biashara ya utumwa. Askofu wa visiwa vile ambao kwa kweli wanaongea Kifaransa akiwa na mahusiano na Zanzibar alionja haja ya kujaribu kuinjilisha visiwa hivyo. Alituma wamisionari wa kwanza ambao walikuwa ni washirika la mapadri wa Roho Mtakatifu, Holy Ghost Fathers, wakaingia Zanzibar. Hawakuwa wengi, walikuwa wawili tu. Lakini ikumbuke tayari kwa sababu ya mahusiano ya Zanzibar na Uarabuni, tayari Uislamu ulikuwa umekwisha ingia Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar ilikuwa ni eneo la Waislamu kwa dini na utamaduni. Dini na utamaduni. Kwa hiyo wanaingiza pale Ukristo, wakajaribu, wakaanza wale mapadre wakisindikizwa na watawa wachache wa kike. Mafanikio hayakuwa makubwa Zanzibar kwa wakati ule, kwa sababu tayari upinzani ule ulikuwepo na hawa watu tayari kuanza kusikia dini mpya inaingia, na hivi shamba la kwanza la Injili likawa ni kuingia katika biashara ya utumwa, kuingia kule na kuwakomboa watumwa. Kwa misionari walikwenda wakawa wananunua watumwa wale, alafu wale watumwa wakiachiwa huru ndio wanafundishwa Injili. Kwa hiyo ikaweza kupata waamini wachache waliopatikana Zanzibar. Lakini hali hiyo ya kuinjilisha watumwa haikuiacha Injili na doa kidogo. Wakaiona wale wenyeji kama Ukristo ni dini ya watu wa tabaka la chini, kwa sababu walikuwa ni watumwa tu waliokombolewa tena kwa kununuliwa. Badala ya kununuliwa wasafirishwe, hawa walikuwa wananunuliwa wanaachiwa huru, alafu wanahubiriwa Injili wakaweza kuingia Ukristo. Mapadri wale hawakukata tamaa. Mwaka wa 1868 ndipo wakaamua kuleta Injili Tanzania bara. Mahusiano Tanzania bara na Zanzibar yalikuwepo tayari ya kibiashara zaidi, na biashara ilikuwa ni hiyo hiyo ya utumwa. Watumwa walichukuliwa huku, walipelekwa kwenye soko la Zanzibar, Na baadaye kupelekwa kule walikohitajika. Kwa wale wa misionari wakavuka wakaingia Bagamoyo. Bagamoyo kama bandari, Bagamoyo kama mji wenye mahusiano makubwa na Zanzibar, lakini Bagamoyo kama kituo kikubwa cha kusafirishia watumwa. Kwa hiyo wakaingia Bagamoyo, hao hao mapadri wa Holy Ghost wakaanza kazi ya kutafuta kuinjilisha. Juhudi zao zikawapeleka kupanda maeneo ya kaskazini zaidi, na wakaenda huko Kilimanjaro, hao Holy Ghost. Kwa kweli misa ya kwanza wakaenda kuisali maeneo ya mlima. Baada ya kuona mlima Kilimanjaro wakasali misa, na walichofanya kwa ajili ya mlima ule na maajabu yake, basi hata mlima wakaukabidhi kwa Mama Bikira Maria. Unaweza ukaona ni kwa nini watu wa Kilimanjaro dini, Ukristo, Yesu na Maria havitengani eti. Ukimwibia Mchaga simu yake asemi simu yangu imeibiwa, anasema Yesu na Maria wamechukua simu yangu. Ni umisionari uliingia hilo katika sura hiyo ya Yesu na Maria na fumbo zima la ukombozi. Wakitoka Kilimanjaro, wamisionari wale hawa wa Holy Ghost walielekea maeneo ya Tanga. Unaweza kuona injili inavyozunguka. Baada ya kwenda Arusha, ambayo ni kilomita karibu tu kama 75 hivi kutoka Moshi, walikwenda Tanga wakainjilisha, alafu baadaye ndio wakarudi wakaingia wapi? Arusha. Kwa hiyo kanda ile ya kaskazini ikawa imeinjilishwa nao, na ndio wamisionari ambao tulikuwa nao pekee. Maeneo yetu haya ya kanda ya Ziwa, kati, kusini mpaka wakati huo yalikuwa hayajapata habari njema. Miaka 10 baadaye akatokea askofu mmoja, baadaye Kardinali Lavigerie. Alianzisha, kwa kweli alikuwa ameanzisha shirika la mapadri wa misionari wa Afrika, wakati huo wanaitwa White Fathers, ambao ndio waliinjilisha maeneo yetu. Hawa walitaka kuinjilisha maeneo ya Kiarabu kule Algeria, Afrika Kaskazini, na kwa kweli wakaweka ngome yao Algeria, wakajaribu, lakini vile vile kama wale wa Holy Ghost walipokutana Algeria, tayari ilikuwa ni ngome ya Kiislamu. Kwa hiyo wakaingia pale wakainjilisha kwa nguvu kubwa, lakini kwa matunda ambayo hayakuwa makubwa sana. Baadaye wakaamua sasa kuja eneo hili la Afrika Mashariki na ya Kati, Zaire hiyo ya Kongo na maeneo yetu ya Afrika Mashariki, na wenyewe wakaingilia kule walipoingia wenzao. Tujue usafiri mkubwa uliokuwepo ilikuwa ni meli. Kwa hiyo kutoka Ulaya ilikuwa rahisi kuingia maeneo ya Dar es Salaam. Wanafika Dar es Salaam wakiwepo tayari Holy Ghost. Sasa naweza kujiuliza, hawa misionari Afrika lilivyo bara kubwa, walijuaje? Roma, Vatican ilikuwa inaelewa tayari jiografia na maeneo na waliko wa misionari, kwa sababu ili waende walikuwa wanatoa taarifa kule. Kwa hiyo wanakuja White Fathers sio kwa kupapasa, wanatumwa baada ya kuonyesha nia, wanatumwa na Baba Mtakatifu mwenyewe. Na kumbe walikwenda mahali wakielewa wanaelekea wapi, sije tukawa na mawazo kwamba walikwenda gizani. Ila walipofika safari ilianza kuwa ya giza, kulielewa eneo na wapi waende. Wakaingia kwetu huku na wakaanzia eneo la Dar es Salaam, lakini nadhani Holy Ghost wenzao wakawaelekeza sasa kwamba waelekee katikati ya nchi kwa msaada vile vile, bila kukataa, wa safari za watumwa.
Kwa sababu tayari zilikuwepo njia ambazo wale wanaofanya biashara ya watumwa walipita daima njia zile zile. Kwa mfano kutoka Dar es Salaam kwenda Tabora na kutoka Tabora kwenda Ujiji kuingia huko Rwanda na Burundi. Njia hizo zilikuwepo, njia za watumwa. Kwa hiyo wamisionari kwa rahisi kuzifuata njia hizo, na walipokwenda hatimaye walijikuta maeneo ya Tabora. Tabora huko tuseme kati hapo, wakagawanyika, ndipo wakapatikana kundi ambalo lilielekea sasa kaskazini, upande wa kuelekea ziwa Victoria. Hawaelewi wanakwenda wapi, na wengine wakasonga mbele zaidi Ujiji, na wachache baadaye walikuja kushuka kusini, na hasa maeneo ya Mbeya, hasa baada ya vita. Kwa hiyo Ukristo sasa tunaona unaingia unapanda kaskazini, na kaskazini ndio hili, kuna ile kaskazini ambayo tumeielewa, tumeshasema eneo la Kilimanjaro, mlima Kilimanjaro, lakini kutoka Tabora kuja huku kwetu kwa kweli unapanda kuelekea kaskazini. Kwa hiyo wakaja hatimaye walifikia Mwanza, eneo la wapi? Sio Bukumbi kwanza, ni Kageye, eh? Walifika Kageye, ila wakatafuta sasa mahali ambapo pangeweza kuwa kama kituo chao. Hapo ndipo Bukumbi inafanyaje? Inaingia. Na wamisionari walikuwa wana ujasiri mmoja, walishirikiana sana na machifu. Uongo kweli? Waliwatafuta machifu, na nadhani ndicho kilichowavuta mpaka wakaja maeneo haya wakimtafuta. Wakati huo chifu ni mfalme, si ndio? Hey, wakitafuta yule mfalme waanze na hao, na ndio maana kwa bahati machifu wetu wengi wakajikuta wameingia katika familia hizo za Kikristo, urafiki na wamisionari. Mahali fulani waliweza kukorofishana. Wakati eneo hili likiwa chini ya mtemi mmoja anaitwa Roma. Roma alitawala mpaka huko Sengerema, maeneo hayo ya Matongo. Wanaingia wamisionari, lakini kwa kweli ni kama walipita zaidi, kwa sababu walikwisha sikia habari za Kabaka. Kwa hiyo wakaenda eneo hilo la Uganda ambapo walijaribu kuinjilisha na hatimaye yakatokea sasa, mara kwa mara walikorofishwa na mtemi yule, lakini mpaka yalipofikia yale madhurumu sasa yaliyokuja kutengeneza mashahidi wa nini? Wa Uganda. Uinjilishaji wetu hapa inakuwa kwa kweli ni tunda zaidi kubwa zaidi la mateso na kutafuta injili isiuawe. Kwa hiyo wanatafuta mahali pa kujihifadhi, ndipo wanakuja sasa kuimarisha kituo hiki na injili inakomaa kutokea hapo. Tayari walikwisha ingia Bukoba, Kashozi, wakaanzisha kule kanisa la kwanza, wakaingia maeneo ya kwetu Bukumbi, Kabunguli na kisiwa cha Kome. Miaka hiyo ya mwishoni 1800 Kome wanainjilisha mwaka 1900 kamili kuifanya kuwa parokia. Na dalili zipo. Ukiingia kanisa la Kome na kanisa hili ni kama yametokea kwenye fiatulio moja. Staili ni hii hii, walijenga kama hivi, kwa unaweza ukaonja safari yake. Lakini si juhudi hizo peke yake. Kuna juhudi zilifanyika kabla ila hazikuzaa matunda. Mojawapo ni kuinjilisha eneo la Nyamatongo. Ukivuka Kamanga kule eneo hilo kuna kituo ambacho sasa hivi jimbo la Geita limetangaza kuwa kituo cha hija. Mwaka 1881 padri mmoja inasemekana walikuwa na wenzake, lakini walau mmoja alibaki eneo lile akiachwa na wenzake, akataka kujaribu kujenga kanisa kando ya ziwa baada ya kupewa lile eneo. Akakusanya mawe. Yale mawe tumekuja kuyatumia sisi miaka 8 iliyopita kujenga eneo hilo ambalo tunafanyia hija sasa hivi.
Lakini basi baadaye alifariki. Sasa kifo chake kinaleta hadithi tofauti. Kumbukumbu zinaonyesha alikufa kwa ugonjwa kati ya malaria au homa ya uti wa mgongo, meningitis. Wenyeji wapo wanaosema aliuawa, na aliuawa kwa sababu ilionekana ile ngome anayotaka kujenga ni kama kuanza kumpima kifua mfalme chifu. Hizo sasa ni hadithi za mapokeo, lakini katika kumbukumbu za White Fathers ni kweli padri huyu alifariki mwaka 1881 na anaitwa Padre Combanier na alizikwa maeneo hayo ya Nyamatongo ambapo sisi Geita sasa tunapaheshimu na kufanya hija pale kila mwaka mwezi wa 6. Hakuiacha Injili kimya kimya, pamoja na kwamba haikuota mizizi mpaka miaka 9 baadaye inakuja kuotea kome. Wale walijaribu kutomzika kwa kuogopa hali yake kwamba ni mzungu mgeni, kwa hiyo inaaminika walikwenda kumtupa ziwa Victoria. Lakini cha ajabu ni kwamba walipomtupa, asubuhi yake walimkuta tena ufukweni pale ambapo alikuwa amefia. Jitihada ya pili ikafanyika kwenda kumtupa majini, ikiwa sasa ni mapokeo, wakamfunga na jiwe ili azame. Na woga ilikuwa kwamba kumzika mzungu pale kutasababisha wageni waje kuwavamia na mizimu ya kigeni. Sasa tujue wazazi wetu wakati ule hawajapokea imani. Halafu yule baba inasemekana alirudi tena pale ufukweni. Kwa hiyo la tatu ndio kwa amri ya Mtemi kwamba sasa azikwe kando ya ziwa kama ambavyo ni mila zetu. Akaingia kwenye mila sasa za wenyeji kwamba wamzike kando ya ziwa kama wanavyozika watoto wanaokufa maji, na akazikwa pale miaka hiyo ya 1881 tarehe kama 14 mwezi wa 7 ndipo alifariki yule baba na akazikwa eneo lile. Wanaojua historia na hata machifu ukiwauliza, ziwa Victoria wakati huo halikuwa na sura lilio nayo sasa hivi, lilikuwa ni dogo kiasi. Kwa mfano hapa Busisi walikuwa wakati huo wakivuka kwa mguu, kulikuwa na kijito kidogo. Hali kadhalika kule Kisorya walikuwa pia wakivuka kwa mguu. Baadaye mvua kubwa ziliponyesha ziwa lilifurika, kwa hiyo likatenga maeneo haya. Mateso ya Uganda ambayo yalileta mashahidi na mazingira hayo ambayo ya utumwa na Uarabu katika nchi zile, ambayo kwa kweli yalikuwa ni mateso kwa Ukristo, yakageuka ndio kuwa mbegu ya Injili katika maeneo yetu. Kwa hiyo eneo hili letu likachukuliwa sasa na mapadri hao wa White Fathers au mapadri wa misionari wa Afrika ambao mpaka leo bado wako katika maeneo yetu. Wengi sasa ni wenye asili ya Kiafrika, waliitwa mapadri White Fathers kwa sababu kwanza walivaa kanzu nyeupe na walikuwa vile vile kweli ni weupe wazungu. Siku hizi sasa hawa tunawaita zaidi wa misionari wa Afrika, ndio walioinjilisha, na baadaye basi hatimaye huyu Kabaka alivyoondoka kule Uganda baada ya mateso na kuua hawa Wakristo wa kwanza 44, 22 wakiwa ni Wakatoliki, 22 wakiwa ni wa madhehebu ya Anglican, lakini hawa walikuwa wote ni Wakristo na walikufa katika wenye umri mbalimbali katika mazingira mbalimbali, na hatimaye mauaji makubwa yale yaliyofanyika ndio yanakumbukwa hiyo tarehe 3 mwezi wa 6 mwaka huu ambao waliuawa huko Uganda. Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza tukaona katika kama tulivyosema, Ukristo ulifikaje huko kwetu ni utume wa kanisa, wanatumwa na kanisa, lakini vile vile mahali fulani ni kutokana na mazingira halisi na hasa mateso na mapingamizi. Tumesikia hata katika sala.
Na hii ndugu zangu imebaki mpaka leo ni mbegu ya Ukristo, mbegu kubwa ya Ukristo. Kanisa, Ukristo unapoingia katika nyakati ngumu za mateso, ni kama kwamba wale sasa ambao ni Wakristo kindakindaki ndio wanafanyaje? Wanajionyesha, kwa sababu wababaishaji pia tumo, Wakristo masilahi, Na tunaona hata nyakati tulizo nazo hali hiyo ya Wakristo ambao kweli wamesimama, wanasimama na imani yao, wanafuata imani, wanalitunza na kulitegemeza kanisa, na Wakristo masilahi hawa hata wakati ule waliliacha kanisa. Hawakuwa wale 44 peke yao waliokuwa wameingia Ukristo. Kwa hivyo historia ukifuatilia, wako waliokimbia Ukristo kwa sababu ya mateso, wako waliokataa Ukristo kwa sababu ya mazingira na woga. Na leo hii ndio tunayasoma hayo sasa katika waumini wa Kristo ambao Wakristo wa miujiza, Wakatoliki wawinda miujiza. Ukweli ni kwamba kama walishakimbia kanisa, wanakuja kanisani, lakini wengine hata usiku kwenda kwenye hayo madhehebu kutafuta mafuta, maji, udongo. Ni kwa sababu pengine ndiyo kweli kwamba Ukristo sasa umerudi mikononi mwetu. Wako wanaotoka wanasema michango imekuwa mingi. Ndio hali halisi ya wakati huu. Hii ndio Kabaka Mutesa wa wakati huu. Kanisa limerudi mikononi mwetu, lazima litegemezwe. Hawa waliojenga hili kanisa miaka hiyo 140 iliyopita, ndugu zangu, hawakulijenga bure. Ni hela walizopewa na familia zao na nchi zao na mashirika yao, na zingine kwa matumizi yao, waliacha wakaweka maeneo haya ya kuabudia. Leo wengine tunakimbia safari hiyo ya Ukristo ambayo tunaonja hawa wanapita gizani katika mazingira wasioyaona, ndio tulionayo leo. Mazingira tatanishi ni mengi mengi, hata ndani ya kanisa. Sasa hivi kuna sinodi inayoendelea, si ndio? Na bahati nzuri na mimi ni mjumbe wa sinodi hiyo. Yako mengi ambayo tukiyalea na kuyakumbatia, Ukristo hauendi na tutaliua kanisa. Woga wa kudhani kwamba hata kufikia kudhani kwamba Ukristo sasa utakaa na kujadiliana na hali za kidunia, utakaa na kujadiliana na baadhi ya hali za kidunia. Lakini hata hayo yanayotamkwa kwamba Ulaya Ukristo unakwisha, Marekani, wale wenye imani wapo, wanakwenda makanisa, na wengine ni vijana. Ukikaa huku ni kama wanakudanganya, wanakwambia hakuna tena Wakristo. Tunaona bado hata wanakuja huko kwetu, wakitoka nchi hizo hizo tunadhani Kristo unakufa. Hii ni mbegu ambayo itaendelea kulisimamia kanisa, na ndio maana sinodi sasa inatudai kuliangalia hilo kwamba sisi ambao tumekwisha faidika turudi tena kupeleka hisani kama vile tulivyopokea sisi, na hilo ni ishara kwamba Ukristo ambao tumeupokea katika maeneo yetu umekuwa na kuota mizizi. Mazingira hayo ya kutishia kufa Ukristo hata Tanzania si ya kwanza. Baada ya hawa kuingia na baadaye wakaingia hao White Fathers, liliingia kundi la tatu wapadri, mapadri wa Benediktini ambao wenyewe walielekea sehemu za kusini, wakainjilisha kule mikoa yote ya kusini mpaka Songea. Vita Mjerumani aliposhindwa, kwa sababu wale walikuwa wengi ni Wajerumani, walifukuzwa wamishonari karibu 150 na wengine wakauawa. Imani haikufa kule. Katika mazingira hayo tatanishi, White Fathers ndipo walipoteremka chini kwa uchache wao kwenda kusaidia Wakristo ambao walikuwa wamekisha kuwepo Na hasa kuwaimarisha makatekista ambao waliendelea kushikilia makanisa hayo na imani hiyo mpaka Wajerumani walipoweza tena kurudi, na tunaonja imani hiyo imeendelezwa. Sasa tunao Wabenediktini wa Tanzania ndio wengi. Abasia hizo tunazozisikia ziko chini ya Watanzania. Kwa hiyo sura hiyo ya Ukristo na hasa Ukristo unaopitia misukosuko haihalalishi hata kidogo kwamba tukakata tamaa. Ni wakati wa kuungana zaidi, na dalili hizo za changamoto tunazo, nimegusia kidogo na uhalisia huu tumeutafakari kwa mwaka mzima, baada ya kutamka kwamba kanisa letu katika mazingira haya ya AMECEA, nchi za mashariki mwa Afrika, litajengwa katika jumuiya ndogo ndogo, na zikaonekana ni mbegu nzuri ya kuimarisha Ukristo. Leo tunatishia jumuiya kuziua, na baadhi ukienda katika maeneo ya vijijini huko, kuna baadhi ya jumuiya kweli zinakufa, si kwa sababu hakuna Wakristo. Wakristo waliopo wanakataa kuishi kama jumuiya, ni mahangaiko. Lakini ndipo wakati sasa sisi tunapotumwa katika mazingira hayo kwenda sasa kuiamsha Injili. Ipo mbegu ya Kristo ya Ukristo haifi, ipo. Na maeneo ambayo jumuiya hizo zimeamshwa imejitokeza imani kubwa. Kumbe ndugu zangu, mimi rai yangu kwa mama zangu WAWATA kwa namna ya pekee, historia hii tukumbushe kwanza, tusikate tamaa tunapokutana na changamoto, tusikate tamaa. Kuna wakati ambapo ni lazima tutiane moyo, tutiane moyo, na hakuna kutia moyo, ni sisi kwa sisi. La pili, katika Ukristo ni lazima kusoma vile vile alama za nyakati na kutumia mbinu zozote ambazo zitatuwezesha kuulinda Ukristo. Wale wa mapadri wa misionari wa kwanza waliokuwa Uganda walivyotoka, si ajabu walionekana kama waoga, wamekimbia, lakini walichokimbiza ni mbegu ile ya imani walioibeba. Ni kweli wangebaki kule wangeuawa wote, na pengine ingekuwa ni mwisho wa safari ya Ukristo. Alama za nyakati tunazitumiaje leo? Ninyi kama waumini wa Kristo wa Katoliki, na mnaambiwa kwamba mnatumwa kwenda kutakatifuza malimwengu. Je, mnayajua malimwengu na nyakati na alama zake? Muda fulani hata mkaweza kusema tujikinge kidogo, tukae kimya kidogo, tusali zaidi kuliko kutoa kelele za nje, ili kuisha imani. Kuna wakati ambapo tutatoka zaidi mitaani kurudi kanisani, na nguvu ya kututoa kanisani kutupeleka huko nje itakuwa ni kubwa zaidi kuliko lile la kusema wengine sasa wamejaa mitaani, wamejaza mihadhara, na sisi sasa tunaingia, tunaenda huko, hatujui tuseme nini, tunakwenda hatujui nani ametupeleka, tunakwenda hatujui tunakwenda na nani. Haya ni maanguko. Kwa mfano, vizuri chama cha kitume kinachojitokeza kutoka kuinjilisha, lakini bila idhaa ya askofu wala makubaliano na askofu, na mara nyingine kuingia katika mivutano na maaskofu, haijengi imani. Maadui wanaposikia askofu amefungia kikundi fulani, ni furaha kwao. Lakini kosa ni hilo kwamba tumetoka, hatujui tunakwenda wapi na nani na kwa nini. Kwa Kwa hiyo kuna mamlaka ambayo yanatuelekeza na kutusaidia na hata kututafsiria alama za nyakati ambazo tunazo kwa nyakati zetu. Wametuachia urithi huo kwa sababu si wa kwao. Haya ndiyo aliyotupatia Kristo, ndiyo aliyoliachia kanisa, ndio utume aliyotutuma. Anaambia hata mkienda mkifika huko wakawakataa, nyakati fulani zitafika, kung'uteni hata mavumbi yao yawe ushuhuda kwao. Kwa hiyo sura hiyo ya kanisa ambayo walikuja nao misionari wa kwanza ipo. La tatu ni kanisa linalopita kukubali kupokea vile vile changamoto na hata mateso, likaimarishwa na hayo, ni lile tu ambalo kipindi kigumu litamwangalia Kristo msalabani. Tukidhani ni nje ya Kristo, anguko letu ni kubwa, hatutaweza. Tukiyakumbatia hayo yote, sasa tutautafuta ulimwengu. Ndio maana kanisa linawatuma kote, kwenye siasa kote, kwenye uchumi kote, kwenye familia kote, lakini mwende na tunu na mwanga huo wa Kristo. Ndivyo walivyotufanyia wamisionari, ndivyo walivyofanya mitume, na hatuna njia, ndivyo tutakavyofanya kwa ajili ya imani yetu. Kumbe kwa ufupi, tunaporudia hiyo safari ya kihistoria ambayo haikuwa ndefu, tuiweke katika historia yetu. Changamoto ni nini? Zitufanye kutangaza zaidi Injili na Injili ikue zaidi. Mazingira kama haya mnayoyaweka ya kukaa na kutafakari na kusali, na kwa namna pekee tangu tumepanga mkakati huu wa kwamba sisi tutakwenda kama kanda, yana matunda makubwa katika uinjilishaji. Muendelee kuyakumbatia, muendelee kuangaza, muendelee kualikana. Na idadi yetu, mimi naona kama wale wageni tunapungua sasa hivi. Mmepokea wageni wangapi? Wachache. Yaani wale wa Mwanza walioinuka wa Mwanza wakasimama hivi, kila mmoja alipaswa kuwa nyumbani kwake anawawata kama watatu wanne, bila kuhesabu wale chipukizi ambao mngekuja nao sasa ndio wanawahudumia. Hilo linatudai sasa kuliangalia kwa mtazamo fulani maalum, tubuni jinsi ambayo tunaweza sasa wale wenyeji tukawa vyombo vya kuwaita wenzetu wageni wengi wakaja, kama mwenyekiti wetu alivyotuambia, ili ushuhuda huu tunaupeleka uendelee kuwa mkubwa zaidi. Niwatakie tena hija njema, mafundisho mazuri na myakumbatie, lakini mtuletee vile vile zawadi hiyo kama walivyoleta, hata kama ni kwa mahangaiko na mateso mnayopata kwa safari ndefu, kuacha familia na kuja kukaa hapa siku hizi, ndiyo yaliyosambaza Ukristo na kufikisha katika maeneo ambayo hatukufikiria kama Kome na maeneo mengine. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana.